Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo vipi mwana HAS Billion, natumaini kwamba umzima, lakini pia unaendelea vizuri kama kawaida. Miongoni mwa stori ambazo leo bwana zimezua gumzo sana mitandaoni ni kitendo cha MonicentralZone kuweza kupewa mtihani wa kuchagua mwanamuziki ambaye yeye anahisi kwamba ndo mwanamuziki bora zaidi kwa upande wake, na of course ni kulingana na kipengele cha Picture Challenge ambacho kinaendeshwa na Wasafi wakati wanaendesha kipindi chao cha kila inapoitwa leo siku ya Jumapili, wanakiita Big Sunday Live Show. Miongoni mwa maswali ambayo alikuwa ameulizwa ni kwenye Picture Challenge, kati ya DIAMONDPLATNUMZ pamoja na ALIKIBA, ni nani ambaye kwa upande wake yeye ana appreciate na anampa nafasi kama msanii wake bora zaidi? Sasa kabla mimi sijaongea chochote mwana HAS Billion, naomba usikilize kila ambacho Moni mwenyewe anakizungumza.
Okay, I'll go for ALIKIBA.
Oh yeah?
Ehe, ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa ameulizwa, kati ya DIAMONDPLATNUMZ pamoja na ALIKIBA, ni nani ambaye kwa upande wako wewe unaweza ukamchagua? Hebu isikilize tena.
Msanii gani wa Bongo Flava unamkubali sana?
Okay, I'll go for ALIKIBA.
Oh yeah? Msanii gani wa Bongo Flava unamkubali sana?
Okay, I'll go for ALIKIBA.
Oh yeah?
Unaweza ukasikia namna gani ambavyo shangwe liliweza kupigwa kwa mara ya kwanza mara baada ya MonicentralZone kuweza kuungana na wale ambao walikuwa pia pale na walikuwa wanategemea kusikia jina la ALIKIBA lilikuwa limetajwa, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Of course watu wengi walitegemea kwamba atamtaja labda DIAMONDPLATNUMZ kwa sababu ndo CEO wa hii TV, lakini pia ndo boss ambaye analipa mishahara ya hawa watu wengine pia, so watu wakawa wanategemea kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanatajwa kwenye hili. Miss B, unahisi kwa nini yeye ameamua kuongea kile ambacho amekiongea?
Mm? Mi nadhani amezungumzia moyo. Kwa sababu gani? Ujue laiti kama let's say angekuwa na mapenzi au maana ameambiwa ni msanii gani ambaye anafanya nini, anamuelewa, sijui anamkubali, sijui angemchagua kati ya ALIKIBA pamoja na nani na Diamond, akawa amesema anaenda kwa nani? Kwa ALIKIBA. Kwa hiyo laiti kama angemchagua Diamond pia ingekuwa ni mapenzi ya moyo. Lakini pia kuna mambo mawili kati ya kuwa amemchagua kwa sababu tu ni mmiliki labda wa Wasafi, lakini pia kuwa amemchagua kama msanii anayefanya nini, anayemkubali. Unaona, eh? Lakini mpaka akaamua kumtaja ALIKIBA na yuko ndani ya Wasafi, basi sidhani kama amemtaja ALIKIBA kuepusha chochote kile.
Yeah, so mwana HAS Billion kwa maoni yake ni hivyo, lakini pia nimejaribu kusoma baadhi ya maoni ya wadau hapa, namna ambavyo na wao walikuwa wanazungumza kulingana na hili ambalo limeweza kujitokeza. Of course inaonyesha kwamba kile ambacho alikuwa amekijibu MonicentralZone ni kitu ambacho kwa upande wake yeye alikuwa amekimaanisha. Unajua kila mmoja ana mtu ambaye anamshabikia kulingana pia na sababu zake binafsi. Kuna mtu ambaye anaweza kumshabikia mtu kulingana na lifestyle, hata kama ni mziki. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kumchagua mtu kulingana na aina ya mziki wake, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kumchagua mtu kulingana pia na utendaji wake wa kazi binafsi, ubunifu na vitu vingine, lakini pia hata tabia zinaweza kusababisha pia mtu aweze kumpenda mtu mwingine.
Na okay, nilikuwa nataka niseme na Moni kumtaja ALIKIBA kama mtu au msanii anayemkubali, sidhani kama ana chuki na Diamond. Yaani yeye kufanya hivyo sidhani kama ni ana chuki naye. Unaona, eh? Ila ni mapenzi binafsi tu.
E bwana, nimepata nafasi pia mwana HAS Billion ya kuweza kuangalia baadhi ya comment za wadau kusikia wao watakuwa wanasema vipi, kwa sababu coming to this tayari moja kati ya comment ambazo zimetoka kutoka kwa mrembo wangu ni hiyo, Na miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa na kuweza pia kutoa maoni yao ni Francis, anaitwa Elizabeth by the way, lakini jina limeanza na Francis, anaitwa Elizabeth. Amesema mtu wa kwanza kufika Wasafi akamkataa mwenye Wasafi yake ni huyo, na of course ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha kwamba hawana nidhamu ya uoga, na ni miongoni mwa watu pia ambao wanaonyesha kwamba yeye anaelewa kile ambacho anakiongea. Ulisema kwamba mwanzoni kabisa ya kwamba hajasema kwamba anampenda Alikiba kwa kumaanisha anamchukia Diamond. No, ameongea anampenda Alikiba kwa sababu ni mapenzi yake ya dhati, right? Lakini pia nimejaribu kusoma baadhi ya vitu ambavyo ameviandika hapa watu wote wanaonyesha pia kwamba Moni ni sehemu ya watu ambao wameonyesha kwamba ana msimamo na haperekeshwi. Kuna baadhi ya mtu ambao labda angeweza kumchagua Diamond kwa sababu labda ni boss wa pale, lakini kwa upande wa Moni yeye amempenda kwa sababu anampenda kweli kweli.
Yuko pale. Alafu siku ukienda na siku ukienda let's say labda akawa angesema ya kwamba labda ningemchagua nani, I mean Diamond, halafu ikatokea labda akaenda sehemu au tukio linalomhusu Alikiba, atasema tena eti anamchagua Alikiba? Hapana,
Yeah, ingekuwa haionyeshi maana halisi. Lakini pia nimejaribu kusoma comment ya Jackson, yeye anasema hivi: hii ndo maana halisi ya mwana hip hop, always you must be real. Na of course alichokifanya pia Moni mwenyewe anaonyesha kwamba yeye yuko real. Kuna baadhi ya watu ambao wametoka hapa wakaandika pia maneno ambayo nadhani pia ni kwa wale ambao wana nidhamu ya uoga. Yaani kama Moni angetaja ambacho hana ingekuwa ni kama nidhamu ya uoga. Mfano Fred anasema huyu jamaa hatoitwa tena Wasafi. Umeona?
Haiwezekani, lazima aitwe.
Yeah, kwa sababu pia ameonyesha kitu ambacho yeye anakiamini na anakipenda akiwa hadharani pia. Lakini pia nimepata time ya kuweza kusoma pia baadhi ya comment ya Huda Official, anasema huyu jamaa kasema ukweli kabisa, Kiba ndo mwenye mji wake. Nadhani pia ni shabiki wa Alikiba. Nimepata pia airtime ya kuweza kusoma baadhi ya comment za watu wengine pia. Of course watu wengi pia wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo huyu amefikia hatua ya kukomaa kimaamuzi. Anaongea kitu ambacho anakiamini na sio kitu ambacho anaaminishwa na mtu mwingine. Of course nadhani pia kuna kauli ambayo uliisema, Moni kumchagua Alikiba haimaanishi anamchukia Diamond Platnumz, bali amezungumzia engo ambayo yeye anaona kwamba ni sahihi zaidi kwa upande wake.
Yes, anaona ni Haya.
Kwa mfano itokee hata wewe uulizwe kati ya kiongozi huyu na kiongozi huyu, nani unampenda zaidi? Lazima unaweza kuwa unawapenda wote, lakini kuna ambaye utampenda zaidi.
Na hata kama pia mimi nabaki, hata kama pia angesema like anamchagua Diamond Platnumz, watu wasinge, yani watu ilitakiwa wasijaji kwa maana ya kwamba amesema kwa sababu yuko Wasafi, kwa sababu bado inakuwa tu ni nini, ni mapenzi yake. Lakini pia kitendo cha kusema yeye anamchagua Alikiba pia ni nini, ni mapenzi yake, tena mbele ya Wasafi wenyewe. Unaona?
Yeah, na Mwana HAS_BILLION pia miongoni mwa vitu ambavyo nadhani vimekuwa vikiendelea na sehemu ambayo inakuwaga na challenge kubwa zaidi ni hii zaidi. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandaoni, nadhani sehemu ambayo huwa inakuja na ugumu sana huwaga ni kwenye picture challenge, kwa sababu pale wanaweka watu ambao by that time wana trend at the same time. Kwa mfano nakumbuka kuna ya Mose Iyobo aliweza kuwekewa pia pale aweze kuchagua kati ya Aunty Ezekiel pamoja na mrembo Ruby, lakini pia Ruby aliwahi kuwekewa pia picha aweze kuchagua, of course ilikuwa ni kati ya Mose Iyobo pamoja na Kusa. Lakini pia tulishawahi kuona Rayvanny pia aliwahi kuwekewa, akawekewa pia kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, na kila mmoja huwa anawekewa challenge yake kulingana na kile ambacho watu wanahisi kwamba huyu mtu atakuwa na jambo gani kati ya hawa watu
Kwani kwa mfano umesema hapo Rayvanny alishawahi kuwekewa like Harmonize pamoja na Alikiba, lakini pia tumeona leo jana Jumapili, si ndio?
na Alikiba
Amewekewa Moni Alikiba. Wasanii ni wachache kiasi hicho, like mnaweza mkarudia watu.
Hapana, nadhani kabla hawajafanya kitu huwa kuna baadhi ya vitu wanao concern. I guess, I don't know, tusiongelee hivyo sababu hatujui chochote kuhusiana na kipindi chao. Sticky on this thing. Kwa hiyo Mwana HAS_BILLION imekaa hivyo, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.